Kwa nini Mungu alimchagua Esta awe malkia? Swali au sababu gani iliyomfanya Mungu amchague Esta awe malkia badala ya Vashti? Na mstari wetu wa somo letu unatoka katika Esta sura ya 4 mstari wa 14 ambao unasema, kama wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe pamoja na mlango wa baba yako mtaangamia. Sasa kipande cha mwisho ndio nitakachokitumia sana. Anasema, walakini ni nani ajuae ya kwamba hukuujia ufalme kwa wakati kama huu? Hilo ndio andiko letu. Sasa tuanze somo letu. Labda nianze kutoa kwanza maelezo nyuma ili nikiunganisha hapa unielewe vizuri. Esta tunayemzungumzia ni binti wa Kiyahudi aliyelelewa na Mordekai mjomba wake. Na Esta alifiwa na wazazi wake wote wawili, baba na mama. Kwa hiyo Mordekai akamchukua ili kwamba aweze kuishi naye. Kwa hiyo akamlea kama binti yake. Na huyu Esta, Mordekai na mfalme Yekonia, jamani, haya naye asoma yako kwenye kitabu cha Esta. Sasa kwa sababu mnasifiwa mna neno la Mungu, msitegemee kila wakati tufungue Luka, Yohana nani. Mimi nakupa story ili twende na muda. Kwa hiyo Esta, Mordekai na mfalme Yekonia wa Yuda pamoja na Wayahudi wengine walichukuliwa mateka na mfalme Nebukadreza kutoka Yerusalemu mpaka kuja hapo Shushani ngomeni. Na hapo alipokuja Shushani ngomeni kulikuwa na mfalme mmoja aliyekuwa anaitwa Ahasuero. Na huyu mfalme alikuwa watano kutawala katika pale Shushani ngomeni. Kwa hiyo ni kama nilivyosema kwamba huyu mfalme alikuwa ni mfalme wa Shushani ngomeni. Sasa baada ya kuchaguliwa, mwaka wa tatu wa kumiliki kwake, ukisoma ule mstari wa tatu, mwaka wa tatu wa kumiliki kwake aliwafanyia karamu. Yaani ilikuwa ni bonge la sherehe ambayo haijawahi kutokea kwenye Biblia kutokea mwanzo mpaka mwisho. Aliwafanyia karamu maakida wake wote, akawafanyia karamu wakuu wa Uajemi, akawafanyia karamu watu wenye vyeo na watu wa majimbo waliohudhuria mbele yake. Na ile sherehe ilikuwa ya miezi 6, yaani siku 180. Na lengo la kufanya ile sherehe, jambo la kwanza ilikuwa ni kuwaonyesha maakida au watu waliokuwepo kwenye sherehe utajiri wa ufalme wake na utajiri na ufalme wake mtukufu na heshima ya enzi bora siku 180. Hilo ndio lilikuwa lengo lake, lakini pia alikuwa anapanga mkakati kwa ajili ya kupigana vita na Uyunani. Sasa huyu mfalme na watu walikuwa wanakunywa na kula. Ukisoma mstari wa 7 na 8, watu walikuwa wanakunywa vileo vile ambavyo wanatakiwa wanywe wafalme, vyenye bei kubwa.
Na vyombo vilivyokuwa vinatumika pale vilikuwa ni vya dhahabu, vilivyokuwa vinatumika kunywea. Kwa hiyo watu walikuwa wanakula, watu walikuwa wanakunywa, kulikuwa hakuna masharti. Miezi 6. Na baada ya miezi 6 kuisha, Biblia inasema hata miezi 6 ilivyoisha akafanya karamu nyingine ya siku 7. Na hiyo karamu alifanya kwa ajili ya watu wote waliokuwepo hapo Shushani ngomeni, wakubwa kwa wadogo. Kwa hiyo ilikuwa ni cha wote. Na wakati anafanya sherehe, mke wake Vashti naye alikuwa anawafanyia wanawake walioajiriwa kwenye ufalme huo sherehe, kwa sababu ilikuwa ni mila na desturi kwamba wanaume na wanawake walikuwa hawachangamani. Yaani ilikuwa ni mwiko kukaa pamoja, yaani kama vile Waislamu wanavyoenda msikitini, wanawake kwao, wanaume kwao. Kwa hiyo hata na wao haikuruhusiwa kabisa kuwa pamoja. Kwa hiyo ndio maana malkia naye akawafanyia sherehe watu wake, na mfalme akafanya sherehe kwa ajili ya watu wote. Sasa yule mfalme, kwa sababu walikuwa wanakula na kunywa, Biblia inasema kwamba divai ilivyomkolea, yaani anasema moyo wake ulipokuwa umefurahiwa kwa divai, akawaambia maafisa wake wako 7 pale, wasimamizi wa nyumba ya mfalme, akawaambia, jamani, nileteeni Malkia Vashti apite mbele ya mfalme akiwa amevaa taji ya kifalme, ili kwamba aweze kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake. Yaani Malkia Esther alikuwa ni mzuri wa umbo, wa sura. Kwa hiyo mfalme alitaka watu waone uzuri wake, lakini kumbuka hapo wako chakali, wamelewa. Sasa Malkia Vashti yeye aliweza kukataa. Sasa zipo sababu nyingi zinazotolewa kwa nini alikataa. Kwanza alikataa kwa sababu ilikuwa sio mila na desturi. Halafu huyu ni mke wa mfalme, mtu mkubwa. Halafu watu wamelewa. Halafu anaambia apite hapo. Akakataa. Lakini inasemekana, haikuandikwa kwenye Biblia, kwamba pia anasema huenda alikuwa mjamzito, ndio maana alikataa. Haijaandikwa. Lakini sababu nyingine wanasema alitakiwa avae kama zile nguo za mamisi wanazovaaga, sio mgauni mrefu kama wa kwangu, ili watu waone shape yake jinsi alivyoumbika. Sasa kwa sababu sio mila na desturi yao, na aliyekuwa anasema alikuwa amelewa, yule mama akakataa. Alipokataa, mfalme akakasirika, akaghadhibika. Mfalme akakataa, akaghadhibika, akakasirika, akaona ameaibishwa, akaona amefedheheshwa. Lile jambo likamkasirisha sana. Sasa ukisoma kuanzia sura ya pili, mfalme alikuwa na washauri wake ambao walikuwa alikuwa na washauri wake waliosomea mambo ya sheria, mambo mbalimbali. Kwa hiyo wakamwambia mfalme, kwa kitendo alichokifanya Vashti mke wako, wanawake zetu watatudharau tutakaporudi nyumbani, kwa sababu yeye mama kama mkuu hakuwa kielelezo kizuri. Kwa hiyo lazima wataiga kile alichokifanya mama. Nakumbuka mama mchungaji mmoja siku moja akanichekesha. Akaniambia, yani siku hiyo alishuhudiwa aende kanisani akaombe akashinde kanisani. Kwa hiyo kapiga traki yake, kachukua na kitenge chake, kachukua Biblia zake, Kaenda zake kanisani. Sasa alipofika kanisani akasoma maombi, Roho Mtakatifu alikolea. Kwa hiyo akaona sasa hapa nikirudi nyumbani nitachelewa ibada. Kwa hiyo ikabidi abaki aunganishe na ibada. Ilikuwa siku ya Jumatano. Sasa wamama walivyokuja kanisani wakaona mama si amepiga nani suruali, kavaa na kitenge, wakaona kumbe hili jambo sio tatizo kama mama amevaa. Ilikuwa Jumatano. Ijumaa anakuja mama wote wamepiga suruali. Sasa ikabidi mama mchungaji awaite awaulize, jamani imekuwaje? Anasema mimi mwenzenu nilikuja, lengo langu niombe, nisome Biblia, halafu saa 8 nirudi nyumbani nikajiandae kwenye ibada. Lakini maombi yalivyokolea nikaona sasa muda ambao nilitakiwa nikajiandae umeshapita tayari saa 10. Kwa hiyo ndio maana nikabaki. Sasa haya na nyinyi mmevaa kwa sababu gani? Wakasema kwa sababu mama tulikuona umevaa tukaona na sisi tukuige. Kwa hiyo ndicho hawa washauri wakamwambia mfalme kwamba kitendo alichokifanya mke wako maana yake ni kwamba wanawake zetu nao watakuwa wanatufanyia hivyo hivyo. Kwa hiyo wakamshauri, wakamwambia unaonaje mfalme atafutiwe mabikira wazuri vijana, halafu katika hao basi utakayempenda awe malkia badala ya Vashti, kuanzia mstari wa 2 hapa. Halafu akaendelea kumshauri kwamba naye mfalme aweke wasimamizi katika majimbo yote ya ufalme wake ili wakusanye pamoja mabikira vijana wazuri wote, halafu wapelekwe Shushani ngomeni kwenye nyumba ya wanawake mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake, halafu awape na vifaa vya utakaso. Wakamshauri. Biblia inasema mfalme akaona hili jambo ni jema, akalikubali. Biblia inasema naye akafanya hivi. Na katisha katisha. Ukisoma mstari wa 8, Biblia inasema kwamba hata iliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika Shushani ngomeni mikononi mwa Hegai, na Esta naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa huyo huyo Hegai, na yeye akaingia. Na vifaa vya utakaso ilikuwa, yani tuseme kwa lugha rahisi, vipodozi. Walikuwa wanatakiwa kupodolewa na kutengenezwa, na hili zoezi alikuwa anasimamia Hegai mwaka mzima, miezi 6 mafuta ya manemane na miezi 6 mingine sijui mafuta gani pale, miezi 6 wanatafuta malkia mpya. Nakumbuka siku moja nilikuwa naangalia movie moja ya wa Nigeria, mtoto wa mfalme anataka kuoa. Kwa hiyo ikapigwa mbiu kwamba mabinti wote wakutane mahali fulani, halafu yule mfalme, mtoto wa mfalme atakayempenda basi ndio atakuwa mke wake. Kwa hiyo wakaja warefu, weusi, weupe, wenye mwanya, wenye shepu nzuri, wenye shepu namba 3, namba 8 inayogawanyika, wa kila design. Halafu kabla hajachaguliwa, mfalme anapita anamuuliza, ehe, wewe ukiwa mke wa mfalme, mtoto wa mfalme, utakuwa unamsaidiaje? Utakuwa unafanyaje fanyaje? Wanamuuliza ili atoe maelezo. Anatoa maelezo, anatoka. Anaenda mwingine anatoa maelezo. Niliangalia kuna dada mmoja hadi nikacheka. Yaani alitoa maelezo, yani hakuna alama ya kuuliza, hakuna nukta, hakuna mshaka. Yaani anaongea mpaka mate ya mezi. Yaani anajitahidi kujionyesha kwamba yani mimi nikiwa mtoto wa mfalme, hapa atakuwa hajakosea. Kwa hiyo sasa na Esta akafanyaje? Na yeye pia akaingizwa.
Kwa mfalme. Kwanza Biblia inasema tu alipoingia huyu Hegai, alipomwangalia tu mara moja, yani moyo wake ukawa ukampenda yule binti. Kwa hiyo wakiingia walikuwa wanachukua vipodozi. Lakini Hegai alivyomuona akamshauri, akasema kwa rangi yako na jinsi ulivyo usichukue mapodozi mengi, atakuharibu. Kwa hiyo akampa tu vichache. Basi akachukua na yeye akapodolewa. Sasa kulikuwa na utaratibu kwamba kila siku asubuhi binti anaenda kwa mfalme. Sasa sijui kama Biblia haisemi kama alikuwa anaongea naye au alikuwa anafanyaje, lakini alikuwa anaenda pale. Akishaenda pale mfalme anamwangalia. Yaani wao hawakupanga foleni kama wanavyokuwaga wanapanga. Anaenda tu kwa mfalme, akishaenda anaongea naye, akishaongea naye anaondoka. Yaani kama hajakupenda maana yake ni kwa heri mwalimu, tutaonana kesho. Sasa wakaenda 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 wakaenda. Mstari wa 17 wa sura ya pili, Biblia inasema mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye alipata neema na kibali machoni pake. Sijui Esta alikuwa namba ngapi? Maana jamani, kumbuka huyu mfalme alikuwa anamiliki majimbo 127. Na walipokuwa wamemshauri, tumesoma pale sura ya pili nafikiri mstari wa 3, walipokuwa wamemshauri kwamba naye mfalme aweke wasimamizi kila jimbo la ufalme wake, halafu wakusanywe mabikira vijana wazuri, halafu yule atakayempenda mfalme katika hilo mlolongo wote basi ndo atakuwa mke wa mfalme. Sasa unaweza ukapiga mahesabu, walikuwa mabinti wangapi? Nani ambaye angekubali kukaa nyumbani badala yake anakwenda kubahatisha? Maana ndugu yangu, ukiwa tena mke wa mfalme, yani wewe kazi yako ni kula na kunywa na kuangalia TV, kazi yako ni kuagiza kalete kinywaji kile, unafuliwa, kila kitu unafanyiwa. Kwa maisha haya magumu hivi, hata ikitokea leo wewe hautajitahidi kujionyesha. Nasema naenda nami kujaribu bahati yangu. Kura ikamwangukia Esta. Kichwa chetu cha somo kinasema, kwa nini Mungu aliamua kumchagua Esta? Sasa mfalme Ahasuero akampenda Esta. Swali ni kwamba Esta alikuwa mzuri kuliko mabikira wote waliokuwepo wa majimbo 127. Yaani hata tukisema kila jimbo wachukue tu watano watano, 127 mara 5 ngapi? Wengi tu. Sasa mfalme alimpenda Esta kwa sababu alikuwa na shepu nzuri. Ingaje katika wazuri hata Esta naye bibi anasema kwamba yule msichana, ukisoma mstari wa 7 kwamba na yeye alikuwa ni mzuri. Na waliokusanywa wote walikuwa ni warembo, sura zinalipa. Kwa hiyo Esta alichaguliwa kwa sababu gani? Sasa mimi ndo najiuliza swali, kwa nini Mungu alimchagua Esta awe malkia wakati mabinti walikuwa wa kumwaga? Yaani kila design unayemtaka alikuwa anapatikana, lakini akachaguliwa Esta. Jamani, mara nyingine Mungu anapotaka kutimiza kusudi lake, yaani haangalii we kijana, we ni mtoto, we umesoma, wewe hujasoma. Yaani Mungu haangalii. Na ndio maana Musa alichaguliwa mpaka akawa anajitetea, mimi ulimi wangu mzito, yani alikuwa na kigugumizi siwezi. Yani kama alikuwa anamwambia Mungu, kwani hukuona wengine? Mimi mtu mwenye kigugumizi si unajua. Mtu anaanza kuongea, nilimwona mama mwingine anamaliza, mama askofu anasema ndio, anatafuta lingine, yani kazi yake senti zake za kumaliziwa. Akamwambia Mungu la, akajitetea, akaambia wewe tulia, nani aliyekufanya ulimi wako uwe mzito? Mungu kang'ang'ana, kamtumia Musa, kamchukua Musa. Daudi alikuwa anachunga kondoo huko.
Gideon akasema si kwetu ndio mafukara kabisa, hatuna mbele wala nyuma. Kwa hiyo Mungu anapotaka kufanya kusudi lake, haangalii, anachoangalia tu ni moyo wa mtu. Huyu mtu yuko tayari, anapata nafasi. Na ndio maana Mungu alimwambia Samueli wa kwanza 16:7, anasema wewe usimwangalie kimo chake, usimwangalie sura yake wala kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Anasema Bwana haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Wanadamu wanaangalia sura ya nje, lakini Bwana utazama, Bwana anatazama moyo. Na ndio maana watu wengine wanashindwa kuelewa. Na ndio maana yule mzee aliniuliza, alisema inakuwaje tena mpaka kadiri kusema au huyu mwanaume kamfanyia dawa. Maana huyo binti alikuwa ni mzuri, unajua mzuri, yaani ni mzuri, ametimia kila sekta. Yaani mwanaume akilia ndio kama katabasamu, lakini ndio amependana. Na mimi nasemaga, yani Mungu asingefanya hicho kitu ingekuwa ni hatari. Na ndio maana wengine uwaga wanaharibu. Tena mimi siwapendagi kabisa. Unakuta mtu kaoa mwanamke au kachumbia binti afa anakuja namuuliza, sasa mpendo wangu, hivi huyu ulimpendea nini hasa? Tena kama ndio kachumbiwa, anaambia kabisa, ndugu yangu, hivi ukuona wengine utaongozanaje barabarani? Watu watakapokuuliza utasemaje? Maana vijana si ndio mnavyokuaga mnajadili. Tafuta mwanamke, yani hata unapotembea barabarani watu wanasema huyu jamaa kweli kachagua. Lakini bibi anasema Bwana anatazama moyo. Yaani huyo wewe unayemuuliza umempendea nini, lakini huyo aliyempenda yani kampenda mpaka kafika mwisho wa reli, yani humwambii kitu. Kwa hiyo shetani asikutumie kwenda kumwambia bwana huyu mimi naona hapana, hebu tafuta mwingine. Yaani wewe kama upo kuanzia leo marufuku. Kwa hiyo Bwana anatazama moyo. Sasa Esther alichaguliwa. Sasa tunajibu swali letu. Kwa nini Mungu aliamua kumchagua Esther akaachana na wengine wote? Kuna kazi ambayo ilitakiwa ifanywe pale kwa mfalme Ahasuero. Na mimi ninaamini Biblia haijasema. Huenda Mungu kalitimbulisha makusudi, katuma upepo wa kisulisuli. Alafu malkia akagoma kwenda kwa mume wake. Mfalme naye akakasirika. Alafu na washauri nao ni kama waingilie. Maana wangekuwa wengine wenye busara, jamani, kosa mwanamke hajawahi kufanya ndio kosa la kwanza. Sio angemshauri tu kwamba mfalme basi msamehe kwa sababu ni kosa la kwanza, ila muonye siku nyingine asirudie tena. Lakini wamekomaa na wao, yani huyu akibaki na sisi wake zetu watatudharau, hawatatuheshimu, mpaka mfalme akamuondoa. Sasa hayo ni mawazo yangu kwamba huenda Mungu katuma upepo wa kisulisuli aondoke yule mwanamke, alafu alete mtumishi wake, kwa sababu kuna kazi inatakiwa ikafanywe pale. Haleluya! Kuna kazi inatakiwa ikafanywe. Maana Esther alipokuwa malkia, ulipofika mwaka wa 5, kulikuwa na panyabuku mmoja alikuwa anataka kuangamiza taifa la Israeli. Sio aitwi panyabuku jamani, huu ni usemi tu. Alikuwa anaitwa Hamani. Sawa jamani? Mimi namuita panyabuku kwa sababu mambo yake aliyokuwa anataka kuyafanya hayakuwa mazuri. Kwa hiyo huyu jamaa ukisoma sura ya 3, huyu Hamani, mfalme alimuongezea cheo akawa waziri mkuu. Na ni mtu ukisoma habari zao ni kama watu waliokuwa wanapendana sana, wameshibana na mfalme. Sasa alipomwongezea cheo, mfalme alitoa amri kwamba jamani, huyu sasa ameshakuwa mkubwa, kwa hiyo kama anapita getini watu ni kusujudu na kuinama. Watu wanainama na kusujudu. Hiyo amri ametoa Mfalme. Lakini kumbuka sasa alivyofanya hivyo, baadaye watumishi wengine wakamuuliza Mordekai, hivi mbona mkubwa mheshimiwa anapopita mbona hauinami? Katoa jibu moja tu, mimi ni Myahudi. Kwa hiyo kuanzia pale chuki ikajengeka. Akaenda kwa mfalme, akamwambia kuna taifa moja, yani wao yani kama hawana adabu. Kwanza hawamsikilizi mfalme, hawatii amri za mfalme. Halafu kwenye majimbo yako ya 127 wako kila mahali. Sasa mimi naona tu kwamba hawa watu waangamizwe mara moja. Alafu na mfalme nao bila kutafakari, bila hata kuuliza kwamba ni taifa gani. Alafu cha kushangaza, wakati huo huo hajui mke wake ni wa taifa gani. Maana Esther ni jina la Kiajemi, maana yake nyota, lakini jina lake halisi alikuwa anaitwa Hadasa. Kwa hiyo hata mfalme alikuwa hajui. Akasema watu waangamizwe na gharama yote, watu watakaofanya hiyo shughuli mimi nitalipa. Yaani mfalme bila kuuliza, si kwa sababu ya upendo aliokuwa nao, akasema we nenda kafanya hivyo hivyo kama ulivyoamua. Sasa huyu jamani, si anatakiwa mtu akumsaidia eh? Una mume alafu anakubali kila anachoambiwa na mtu yoyote huko barabarani. Wewe nafikiri mtasonga mbele hapo? Kwa hiyo sasa kama Ezekiel 22:30 anaposema kwamba anasema Bwana akatafuta mtu, alikuwa anatafuta mtu wa kuweza kutengeneza mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi ili asije akaiharibu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatafuta ni nani atakayefaa atakapoingia pale akafanye kazi yangu. Kwa hiyo Mungu kwenye lile shindano, hata kama Mungu hakutajwa kwenye kitabu cha Esther, lakini ni Mungu alikuwa anatafuta nani, na ili kwamba ile kazi iweze kufanyika vizuri, ni lazima mtu aingie ndani kabisa, aende kwa mfalme, awe mke wake, aone madhaifu yake, ili kwamba aweze kumsaidia. Kwa hiyo kulikuwa kuna msiba, kulikuwa kuna majanga katika taifa la Israeli. Watu walikuwa wanalia, maana tayari mfalme ameshapiga saini, ameshamruhusu Hamani ili kwamba watu waangamizwe. Na yule jamaa alishapanga tarehe, alishapanga na siku, alishapanga na mwezi wa zoezi hilo lifanyike ili kwamba watu wa Mungu waweze kuuawa. Kwa hiyo nadiriki kusema sababu iliyomfanya Mungu amruhusu Esther, kwa sababu alipouangalia moyo wa Esther, anajua kwamba atakapoingia mahali pale mambo yaliyokuwa yanataka kuharibika yatatengenezeka. Mahali ambapo boma lilikuwa linataka limebomolewa, sijui atakwenda kurekebisha. Anajua kupitia huyu huyu mwanamke akienda pale swala la kifo litakuwa halipo. Kwa hiyo ndio kazi ambayo iliyokuwa iko mbele yake. Ndio maana Mungu alipoangalia akaona hakuna mwingine atakayeweza kuingia pale akasababisha ukombozi kwa taifa la Israeli isipokuwa ni Esther. Watu waliokuwa na pambana walikuwa wengi, kama Paulo anavyotuambia katika Wakorintho wa kwanza 9:24. Anasema, je, hamjui ya kuwa washindanao kwa kupiga mbio hushindana wote, lakini apokee tuzo ni huyu? Kwa hiyo Esther alishinda kwa sababu kulikuwa na kazi aliyokuwa anatakiwa aende akaifanye.
Na Mungu alipoangalia hakuna mwingine, akaona Esther. Alipouangalia moyo wa Esther akasema huyu akienda pale mambo yatakuwa safi. Nakumbuka Isaka alipofiwa na mamake Sara, alikuwa ni mtu wa huzuni, alikuwa ni mtu wa masikitiko, alikuwa ni mtu wa kulia. Kama unavyofahamu kwamba mtu ukifiwa na mama yako uchungu unakuwaje. Sasa ulipofika wakati Isaka anataka kwenda kuoa, ikabidi Ibrahimu amuite Eliezeri. Akasema, akamwambia, na kuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na nchi ya kwamba hautamtwalia mwanangu mke katika Wakanaani ambao ninakaa nao. Akamwapisha. Maana alimwangalia mtoto wake, mtoto wake alikuwa na huzuni kwa sababu mama yake amefariki. Sasa akamsia akasema, hawa watu hapana, akioa mwanamke kwenye hawa watu ninaokaa nao, mwanangu atakuwa analia kila siku. Kwa hiyo akamwambia nenda kamtafutie mwanamke, lakini sio hapa. Na Eliezeri kwa sababu tayari alishaapishwa na aliona maisha aliyokuwa anaishi Ibrahim na Sara, wakati anakwenda kumtafutia mke, yule mtumishi wa Mungu hakutaka kubahatisha, hakutaka kukosea, alikuwa makini, maana alijua mtoto wa bosi wake ni mtu ambaye amejaa huzuni, maisha yake kama ya besi. Kwa hiyo huyu mtu inabidi apate mtu atakayemfanya awe na furaha, atakayemfanya awe na amani, atakayemfanya kwamba uso wake uwe umechangamka kila wakati. Na ndio maana katika Mithali 17 mstari 17 mstari wa 15 anasema moyo wa mwenye furaha huchangamsha uso, lakini moyo wa huzuni husababisha roho kupondeka. Kwa hiyo Eliezeri kwa kuona swala hili ni la muhimu na amekuwa mwaminifu siku zote kwa bwana wake, Eliezeri akaona kitu cha kwanza ili nisije nikakosea hapa ni kumwomba Mungu. 24 mstari wa 12 pale Biblia anasema akaomba akasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, uyajalie mambo yangu yawe ya heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Akasema, tazama niko kwenye kisima, binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji, wengi wanaokuja, wengi wa kila design. Sasa niongoze Mungu nimpate mke sahihi wa mtoto wa bwana wangu. Akasema niko kisimani, mabinti wanachota maji asubuhi, jioni. Sasa ni nani ambaye atakuwa sahihi kwa Isaka? Siku moja nakumbuka nilifundishaga mahali fulani somo la uchumba. Nikafundisha, nikaambia jamani, ukitaka usikosee, Roho Mtakatifu lazima awe ndani mwako akuongoze. Watu wakacheka. Alafu aliyekuja kuhitimisha, unajua anasemaje? Anasema jamani, wokovu wa kina mama askofu wa mwaka 47, Mungu amekupa macho ya nini wewe? Uende ukaombe, unaenda kuomba nini? Macho unayo kabisa, eti unakwenda kuomba. Mambo mengine tusimsumbue Mungu, si ndio mnavyosemaga? Sisi tuko kwenye ndoa tunaelewa, japo mimi ndoa yangu haina shida.
Nyinyi mnaangalia sana shepu. Siku moja nikakuta vijana fulani wao wanaongea tu wenyewe stori zao. Bwana, kutokana na maisha yalivyo magumu sasa hivi, uoe mwanamke hana kazi, yeye mwenyewe umlishe, yeye mwenyewe umvalishe, sio nataka kwenda kanisani unampa hela, sio nataka kwenda saluni umpe hela, ndugu zake nyumbani kukiwa na matatizo ni wape hela. Jamani, nitafanya mangapi? Kwa hiyo akawa anatiana moyo, bora uoe mwenye kazi mwenzako au mwenye biashara, ili angalau maisha yawe mepesi. Nyinyi mnadanganyana kwa sababu hamjaingia. Utamu wa ngoma lazima uingie ucheze, kweli sio kweli? Kwa hiyo Ibrahimu aliomba, hakutaka akosee. Eliezeri sio Ibrahimu. Akasema, Bwana, uyajalie mambo yangu leo yawe ya heri, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Sasa kapiga mahesabu. Sasa hapa wanaokuja ni wengi, sura zinalipa, shepu nzuri. Sasa nitajuaje kwamba huyu ndio mwenyewe? Maana Futui walisema siku moja, nilicheka. Wakasema bora ukosee njia, maana ukienda, maana watu wengine wana tabia, mtu hasalimia akiona watu tu kaenda moja kwa moja, alafu anaenda kule anatokezea bafuni, alafu eti ndio narudi, habari za saizi. Nani habari za saizi? Kwa hiyo huyu Eliezeri aliomba, alikuwa anataka Mungu amuongoze. Kwa hiyo Futui walichokuwa wamesema kwamba ni bora ukosee njia, kwa sababu ukikosea njia utakutana na Wasamaria wema, watakwambia bwana, huko unakoenda huko ni kwa mtu. Siku moja mtu mmoja alinifurahisha, foleni ilikuwa kubwa, hamna pa kupita hata kama una haraka. Kwa hiyo jamaa mmoja akapita kama anaenda, akasema yes, njia si ndio hii? Wanaenda magari nyuma yanafuata, hawajui wanakwenda, wanajua ndio njia. Wanafika mahali wanakuta jamaa kapaki gari anaingia ndani. Ha, wewe vipi? Kasema nimekuja kwangu. Hamna hata pa kugeuza. Kwa hiyo Ibrahimu akaomba, lakini akaona ili nisije nikakose, maana bwanake alimwapisha maapisho mazito kwamba na kuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, ya kwamba hautamtwalia mwanangu mke katika hawa Wakanani ambao ninakaa nao. Sasa akaangalia, akaomba, lakini baadaye akasema nitapata uhakika huyu ametoka kwa Bwana kama hawa mabinti wakija, alafu nitajifanya samani, dada, naomba maji ya kunywa. Anampa, anakunywa. Halafu akimaliza akisema nitawanywesha na ngamia zako, nitajua huyu ndio mwenyewe, sijakosea. Watu wanakuja kuteka maji, mabinti wa namna zote. Eliezeri kaangalia, maana hajui chochote. Baadaye Rebeka kaingia, akachota maji kwenye mtungi wake. Akamwambia, samahani dada, naomba maji ninywe. Akanywa. Akasema nitawanywesha na ngamia zako. Siku moja askofu alitupigia pale kanisani, alikuwa anafundisha somo fulani. Ulisema ngamia moja anakunywa lita ngapi? Yaani alitupigia mahesabu mpaka nikashangaa, nikasema yani huyu binti alifanya kazi karibia sio ya kutwa nzima. Alifanya kazi ya muda mrefu sana sana. Akampa maji akanywa, akasema nitaonyesha na ngamia zako wote. Alipoonyeshwa akamaliza, akamuuliza wewe ni binti wa nani? Akaanza akajieleza, akajieleza, akachukua pete akamvika kwa niaba ya Isaka. Yule binti katoka mbio, kaenda kwa wazazi wake, akawaeleza. Mchakato ukaanza kufanyika, yani nafupisha. Baadaye Rebeka sasa anatakiwa kwenda kwa Isaka.
Rebeka alipoenda kwa Isaka, yule mtumishi Eliezeri akamwelezea Isaka mambo yote yaliyotendeka. Hiyo ni 66 na 67 sura ya 24. Biblia inasema Isaka akamuingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara. Akamtwaa Rebeka akawa mke wake, akampenda. Halafu anasema Isaka akafarijika kwa ajili ya kufa kwake mama yake. Isaka alifarijika, huzuni ikaondoka kabisa. Kilio alichokuwa nacho kwa msiba wa mama yake kikaondoka kabisa. Yaani masuala ya kuhuzunika na kuwaza mama yake yakaisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu alienda Rebeka ambaye, yani Rebeka ni kama daktari. Kafika kwa Isaka, kakuta sura imekunjamana kunjamana, Isaka hana hata furaha, uso hata haujachangamka. Yeye kaenda pale kama daktari kwa sababu kapata mtu sahihi. Haleluya! Kaenda pale na kwambia akafanyika faraja sana kwa Isaka katika maisha yake yote. Maana Biblia inasema kwamba moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Kapata dawa, huzuni kwisha, kwa sababu amepata mtu sahihi. Yaani Rebeka kaenda kwa Isaka kwa kazi moja tu ya kuleta faraja na kumfanya Isaka awe mtu wa furaha. Esta yeye aliingia mahali pale, kaenda kufanya kazi kwa ajili ya kulikomboa taifa la Israeli ambalo lilikuwa karibu na kuangamia. Kwa hiyo pamoja na kwamba Esta ni mke wa mfalme, pamoja na kwamba atafanya wajibu wake kama mwanamke, kama Biblia inavyotuagiza tuwatii waume zetu, tulee watoto na tufanye mambo mengine, pamoja na hayo yote, lakini pia ameenda kazini. Ameenda kumsaidia yule baba, lakini na kuzuia majanga ambayo yangekuwa yawapate watoto wa Mungu. Sawa jamani? Kwa hiyo nachotaka kusema kwamba wangapi wameoa hapa? Aha. Na walioolewa ambao hawajaoa kuoa na kuolewa? Hasa nyinyi ndio nakuja kwenu, maana waliokwisha oa au mimi sina shida nao, wapambane na hali yao. Kama walikosea ni wao wenyewe, lakini mambo haya yamewapata wenzetu kwa jinsi ya mifano, ili kwamba na sisi tusiwe kama wao. Kwa hiyo wewe usikomae, nataka mwanamke mwenye shepu mzuri, nataka mwanamke mweupe, nataka mwanamke aliyesoma, nataka mwanamke anayejua Kiingereza. Utaangukia pua. Kwani wangapi tunawafahamu? Kuna ndoa imefanyika muda sio mrefu sana mahali fulani, wameoana kwa mashamsham na zawadi tukatoa, wamezaa na mtoto wao wa kiume. Sasa yule baba alikuwa na shida shida fulani, wamevumilia tukiwa huko Sinza. Baadaye mwanamke kaenda kwa mchungaji, kasema, baba mchungaji, nimekuja. Yule mwanaume hakutoka kwa Bwana, katoka kwa shetani, simtaki. Mchungaji kamwambia, Mungu alichokiunganisha hamna kukitenganisha. Kasema hapana. Yaani nilikuja kwako, alikuja kama mwanakondoo, lakini yule ni shetani kabisa, simtaki. Akaambia, wewe pambana na hali yako, hakuna mtu atakayeweza kuvunja ndoa. Niliwaambiaga pale kanisani kuna mchungaji mmoja alikujaga nyumbani kwetu. Yaani sasa hiyo sio hadithi, sio ya kusikia. Alikuja nyumbani kwetu akiwa na maombi ya siku 3 kavu. Bwana amtwae mke wake, Bwana amtwae mke wake.
Twai mke wangu, Bwana mchukue akapumzike kwa amani. Naona kazi amemaliza. Kwa nini asimchukue yeye mwenyewe mchungaji? Ha? Anamlazimisha Mungu amchukue mke wake ili kaomba maombi ya siku 3. Alipomaliza kaenda mjini nyumbani kwake. Baadaye akanipigia simu. Mama mchungaji, habari za huko nzuri, za siku nzuri. Huko huku kwema ndugu yangu mama mchungaji, huwezi ukaamini. Nikamwambia nini tena mtumishi? Yaani mke wangu hata mafua hana. Yaani alifikiri baada ya kumaliza maombi labda akienda pale angalau kifua kimembana. Akasema nitarudi tena siku 5. Sasa askofu akatumia busara akasema sasa hivi tunamkaribisha mtu ndani kwetu anakuja kufanya maombi, aombe ili kwamba mke wake afa na sisi tutahusika. Akaambia bwana hapa nyumba, wakati tuko nyumba. Anasema hapa sasa hivi hawaruhusu wageni. Katumia busara. Juzi juzi alikutana naye mimi nilienda kanisani. Si walikutana nyumbani sijui wapi, wakasalimiana, safi safi. Bwana ndugu yangu yule mama bado yupo. Dua la kuku alimpati nani? Wapendwa wangu, mimi nasema hivi. Yaani kosea mambo yote. Achana na watu wanaodanganya kwamba wewe macho unayo, Mungu usimsumbue. Wewe ukimwona mwanamke jamani hivi akiwa na shepu nzuri, akiwa na rangi unayopenda, alafu kila siku unalia, itakusaidia nini? Sisi tuliwahi kuona kuna mtu pale alifunga ndoa, anakuambia wakitaka kwenda sokoni wameshikana mikono hivi. Wakirudi yani wanashikana mabega hivi. Lakini siku hiyo baba askofu sio ametoka kwenye mkesha, kamkuta mtu saa 9 yuko stendi. Sasa wewe bwana unaenda mjini, unaenda Mlandizi au kuna mgeni unamsubiri? Anasema huko nyumbani hakukaliki. Kwa hiyo niko hapa napunga upepo. Hivi wewe upate mwanamke namna hiyo, wewe mbingu utaiona wewe? Kila siku makwazo, kila siku ni kulia, kila siku ni huzuni. Wewe Mungu utamtumikiaje? Alafu nyinyi mnaleta mchezo, sisi tunawaambia ambao tumeshaingia kwenye ngoma hiyo. Jamani nyie mkitaka muombe. Nyinyi vijana siku hizi hamuombi, ndio maana mandoa yanavunjika. Hivi inawezekanaje mtu jamani, umeoa mwaka mmoja mmechokana kabisa mpaka mnaitana paka na panya mwaka mmoja? Mbona Ibrahimu alimpenda mke wake Sara mpaka wakiwa wazee? Lakini mimi nakuhakikishia ya kwamba ukipata mtu aliye sahihi atakufanyika msaada kwako. Maana pamoja na kwamba atakuja kukufulia na kufanya mambo mengine yote kama wajibu wake, lakini anakuja kazini na akijitambua kwamba amekuja hapa kazini, na kwamba hivyo vitabia vyako kila siku atakuwa anakupigia kelele. Kuna mama mchungaji mmoja ye mume wake ni mchungaji, lakini huyu mama yani maisha yake yote hajawahi kufunga na kuomba kwa ajili ya huduma ya mume wake. Hajawahi kumshauri, hajawahi kufanya chochote. Tukaendelea kutembea hilo kanisa. Haya, tunataka tuanze kipindi, mama mchungaji njoo uombee kwa ajili ya neno lililoko mbele yetu. Samahani wageni, sijui kuomba. Sasa hebu niambie, nimekutolea mifano ya Esther pamoja na Rebeka kwamba walipoingia walijua kazi yao au wajibu wao wa kufanya, ili kwamba wako pale kwa ajili ya kuwasaidia waume zao, kwa ajili ya kuwaelekeza. Yaani mama mchungaji ni kupiga tu msosi. Anakwambia mambo eti mama samahani, hivi lile andiko linalosema heri wenye moyo safi liko wapi? Pambana na hali yako, si Mungu alikuita wewe? Nyinyi msifanye mchezo.
Ngapi umeshuhudia toka walipooa mambo yao yako ovyo ovyo tu. Alikuwa mtumishi mzuri wa Mungu, lakini sasa amebaki kopo tu, garasha tu. Mambo anayopambana nayo nyumbani. Yaani hata kama utafanikiwa kufika mbinguni, utafika ukiwa umebebwa hoi. Kwa hiyo achana na kujidanganya kwamba oh, mimi nataka mwanamke mzuri, mwenye shepu nzuri, sijui aliyesoma, mimi ninachokufundisha ni kwamba wakati wako utakapofika, mtafute Mungu akuelekeze, maana ukimpata sahihi hata huduma yako itashamili, afya yako itakuwa njema, utamtumikia Bwana kwa furaha na kwa kujitoa. Sasa wewe jichanganye huo. Kwanza Biblia jamani. Biblia haijasifu kwamba mwanamke mzuri ni yule mwenye shepu, japo wapo kama Biblia inavyosema. Hata Esther alikuwa, Biblia inasema alikuwa mzuri wa umbo na uso mwema. Mimi sikatai, Bwana akikupa mzuri mwenye shepu nzuri sawa. Na ndio maana saa nyingine Bwana kwa kuwahurumia watu wake, unaweza ukakuta mtu amepata mchumba, wamekwenda wamekwenda, mwisho wa siku Mungu anatuma upepo wa kisulisuli, yani mambo yanaibuka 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 mpaka wanaachana. Yani Mungu anakuwa anamsaidia mtu kwa sababu ameshaona mbele. Na kwa sababu vijana nyinyi hata mkiambiwaga uwaga hamsikii. Kule kaka mmoja alioa, alikuwa amechumbia msichana fulani. Anachumbiwa, anaenda kwa mchungaji, mchungaji ake anaambia, lakini kila nikiomba nasikia vipi vipi si. Akasema mimi nakomaa huyu huyu. Huyu huyu. Baadaye Mungu inabidi tu amhurumie. Yaani Mungu kwa sababu ana upendo, lakini vinginevyo. Sasa siku moja akaota ndoto. Yule binti kaja, kamletea zawadi na yale makaratasi ya zawadi yale tunayafahamu? Ameleta. Anaambia nimekuletea zawadi yako, shika na Mungu akubariki sana. Akachukua akasema asante. Akasema hiyo ni zawadi yako, itunze, unaponikumbuka basi unaangalia hiyo zawadi. Wakaongea ongea kwenye ndoto, baadaye akaondoka. Alivyoondoka, si ndio nifungue zawadi niangalie niliyoletewa. Anafungua na kutana na bonge la joka. Alafu Mungu akamwambia, si ndio huyo mwanamke unayemtaka? Ndio kwa ndani yuko hivi. Hasa kaoe au usioe, shauri lako. Ujumbe kafikishiwa. Ilibidi apige maombi ya sala ya toba ya kusema Bwana amsamehe kwa sababu hakuwa msikivu mzuri Mungu alipokuwa anaongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia ananifurahisha. Jamani, wewe Bwana ikitokea amekupa, hata kama mwanzoni moyo haukubali, lakini Bwana ndio anajua mioyo yetu. Anajua vitabia vyako ulivyo navyo. Ni nani anaweza akavumiliana na wewe? Ni nani anayeweza akakupenda hata kama vitabia vyako vibaya? Hebu wafikiria Abigaili na Nabali. Hivi jamani, Nabali asingempata Abigaili. Wangapi mnafahamu Abigaili wa kwenye Biblia? Anyia msome. Kasome Samueli wa kwanza 25 sura nzima. Na nyi wasichana ambao mnakuaga mnakatakata tamaa. Kuna mmoja aliniambia kama mchungaji, bwana mimi nimesubiri nimechoka, sasa hivi yoyote atakayejitokeza ni halali yangu. Na unajua kaenda kuolewa kama mke wa pili. Lakini Mithali 31 mstari wa 29, yule bwana anamsifu mke wake, sio anamsifu kwa sababu shepu, kwa sababu ni mzuri. Anasema jamani, binti za watu wengi kweli wamejitahidi, wamefanya mema, lakini huyu wa kwangu amewapita. Anamsifia kwa sababu alikuwa anafanya matendo mema, matendo mazuri. Ukisoma ule 31 mstari wa 12 anasema humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
Kwa sababu anajua nimeingia hapa kwa ajili ya kumsaidia huyo mwanaume. Kwa hiyo ndio maana ukipata mtu aliyesaidia, yeye mwenyewe pasipo kuambiwa anajituma. Anajua mme wangu ana kipaji cha kuimba, ngoja nikipalilie kwa maombi. Anajua mume wangu mimi ni mchungaji, anajua anaenda kusimama madhabahuni, yeye mwenyewe anajituma, anamuombea atakaposimama Bwana akamtumie, atakapoomba kwa ajili ya wagonjwa, wagonjwa watapata afya. Yaani yeye mwenyewe atajituma kwa sababu yuko anajua ameenda kazini. Na ndio maana Mithali 31 mstari wa 10 anauliza swali, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Anapatikana wapi? Yeah. Mithali 19:14 anasema nyumba na mali ni urithi apatao mtu kutoka kwa nani? Kwa babaye, lakini mke mwema. Sasa wewe kama unataka kuoa, hutaki kuingia kwenye maombi, wewe unategemea utampata aliyetoka kwa Bwana, na kama hakutoka kwa Bwana atakuwa anatoka kwa nani? Yaani shetani hachezi mbali. Ina maana kama vile tunavyosemaga, kama haumtumikii Mungu automatically utamtumikia nani? Sasa kama atakuwa hajatoka kwa Bwana anatoka kwa shetani, unategemea utakuwa na amani kwenye ndoa yako? Lakini unaonaje kama wewe ukapata mtu sahihi? Ndio hapo Mhubiri 4:9 anaposema heri kuwa wawili, kwa sababu akianguka mmoja mwingine atafanyaje? Atamuinua. Lakini ole wake aliye peke yake, akianguka hakuna wa kumuinua. Tena anasema wawili wakilala pamoja wanapata joto, lakini mtu aliye peke yake atawezaje kupata joto? Jamani, tukiacha mambo ya rohoni, huo si ni ukweli jamani? Mbona Daudi, Biblia anasema alipokuwa mzee, alipokuwa kikongwe, wakawa wanamfunika mashuka, bado anatetemeka. Wanamwongeza la pili, bado anatetemeka. Ikabidi wampe ushauri, sasa bwana we, tukutafutie mwanamwali mzuri atakayekuwa analala kifuani kwako akupe joto. Daudi akakubali. Wakatafuta mipakani mote mwa Israeli, wakampata mwana binti anaitwa Abishagi, alikuwa bikira safi, akawa analala kifuani kwake. Lakini Biblia inasema hakufanyaje? Hakumjua. Kuna mchungaji mmoja alitolewaga kwenye kambi nduki huyo, sijui kama alirudia kufundisha tena. Akafundisha akasema, mimi nimeokoka vizuri sana, yaani nimeokoka, ninajiamini, naweza nikalala na binti kitanda kimoja, shuka moja, tukavua nguo zote za ndani na hatufanyi chochote. Na wewe kama uko vizuri kajaribu. Wakaja akamwambia, samani baba, kuna dharura kidogo nje. Akatoka akaambiwa nauli yako ni shilingi ngapi? Wakachukua, nenda kamchukulie begi lake, baba shika nauli, safiri salama. Kwa sababu anawafundisha vijana ujinga. Biblia inauliza swali, nani anaweza kuweka makaa ya moto kifuani asiungue? Sasa usiende kujaribu kwamba nataka nijaribu niko kiroho au niko kimwili. Jamani, ukipata mtu sahihi, yani kama ni mtu mwenye huduma, nakwambia huduma yako itashamili, kwa sababu hata mtu atajua wajibu wake. Na Isaka tumesoma pale alivyomuingiza Rebeka akampenda. Kitu kilichotoka kwa Bwana, ndugu yangu, ni safi, utampenda hata kama atakuwa mzee. Sasa wewe unaposema unataka, jamani, saa ngapi sasa hivi? Sasa wewe unataka mwenye shepu. Unajua nyinyi vijana mnachekesha kweli. Unataka mwenye shepu, mwenye namba ya witiri inayogawanyika. Kweli wapo, sio hawapo, wapo. Sasa jamaa namba 8, hasa nyinyi vijana, sisi hatunaga shida. Yaani hata ukija na mapengo si kwetu poa tu. Sasa jamani, mimi mwenyewe nakumbuka Sijui ni mtoto wangu wa tatu, sijui wa nne. Nilipozaa nilikuwa ni mnene mpaka nilikuwa naona aibu kuongozana na mume wangu. Yaani nilikuwa ni jitu. Yaani mimi nilikuwaga nikizaa na nenepa. Sasa wewe unataka mwenye shepu. Haya, anazaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu anakuwa shaboko. Wangapi wanamfahamu? Anakuwa shaboko, utamwacha wewe? Kwa hiyo tuachane na mambo ya utoto. Kwa hiyo anasema mke mwema ni nani anaweza kumuona? Yaani inaonekana anapatikana kwa shida, na hasa katika kizazi hiki. Yaani sio rahisi kumpata, lakini utampata kama utapiga magoti na kumwomba Mungu, maana yeye ndio yuko huko kwake. Huyo utampata na atafanyika faraja. Utaufurahia wokovu. Unapata mwanamke, nilikuwa nakumbuka habari za Priscilla na Akila, wote walikuwa wanamjua Mungu. Ndugu yangu, siku moja Apolo ameingia kanisani, anahubiri, anashusha maandiko, anatiririka, anatiririka. Baadaye wakamwangalia, wakasema huyu anafahamu kumbe ubatizo tu wa Yohana, ubatizo wa Roho Mtakatifu, toba na mambo mengine hayajui. Biblia inasema wakamchukua, wakampeleka nyumbani kwao. Baba na mama wote wanafanya kazi moja, wanamtengeneza. Baba anaongea, akimaliza mama unalo, mama naye anamsaidia. Biblia anasema alivyotoka pale akawa chombo kizuri. Alikuwa ni mwalimu wa kutegemea, kwa sababu alikutana na wanandoa ambao wamesimama vizuri, wanasaidiana, wanaelekezana, maana chuma unoa. Sasa wewe tabia zako kiburi mpaka hapa, alafu umekomaa, Bwana nipe anayefanana na mimi, nipe anayefanana na mimi. Yaani we zima moto, unapata zima moto, baadaye wote mnazimika. Jamani, msifanye mchezo masuala ya ndoa. Nyinyi hamshangae watu wanaachana kama maji ya kunywa. Hamjiulizi kwa nini? Yaani sisemi kwamba walioana kwa usahihi kwamba hawakutani na changamoto, kwa sababu hata Sara na Ibrahimu wenyewe walikutana na changamoto. Oh, Bwana akasema pitia kwa Hajiri, baadaye Hajiri akaanza kujivuna, anamuona Sara duni na nini. Vitu kama hivyo vipo. Tupike wali, tupike ugali, tupike ugali, tupike wali. Hivyo ni vitu vya kawaida. Lakini sio ya kusema muachane. Si mlipendana? Kwa hiyo nyinyi ambaye hamjaoa, mtakapofikia mahali pa kuoa, tulia upate mke sahihi. Atakapoingia kwako anajua kwamba nimekuja kazini, huduma yako ataiombea. Chochote utakachokifanya atakuombea, atakushauri, ukikosea atakuelekeza. Lakini vinginevyo utampata Delila. Si tunamjua vizuri Delila, Waamuzi 16. Alionyesha mapenzi moto moto, mpaka mwanaume anawekwa magotini, anabembelezwa huku anashikwa shikwa nywele. Lakini ndugu yangu, kama ungeniambia, kama ungekweli unanipenda usingenidhihaki. Mbona umeniambia uongo mara zote? Huku anamwimbia na kapambio, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa Yesu. Ni mwanaume baadaye likatoa siri. Kilichomkuta tunakijua. Kanyolewa nywele, kapofuliwa macho, kaenda gerezani, anasaga ngano. Mtu aliyekuwa ni mtu wa kutisha, mwenye huduma. Mambo aliyofanya Samson tunayajua. Lakini alipokosea kwenye kuoa tu, biashara yote kuisha. Mungu alikuja kumsamehe mwishoni. Leo nijilipize kisasi vinywele vilivyoota na yeye mwenyewe kafa. Lakini unaonaje kama angempata mtu sahihi? Yaani angefanya makubwa kuliko yale, kwa sababu angekuwepo mtu nyuma yake ambaye angekuwa anamuombea, anamshauri, anamwelekeza. Baba, hili naomba usifanye, hili hapa sio zuri. Unakuta mtu unasonga mbele, lakini mkichukua na wote vipofu, mwisho wa siku wote mtatumbukia. Kwa hiyo yeye Esther alipoingia kwa Ahasuero akajua pia kuna kazi ya kuweza kufanya, kwa sababu Ahasuero naye alikuwa na madhaifu yake, lakini kupitia Esther, japo Biblia haisemi. Na ndio maana Esther alipojua kwamba huyu panyabuku anataka kutukosesha amani kwenye ndoa yetu, kwenye mahusiano yetu, Amekusudia kuangamizwa, akaona huyu ni adui, kwa sababu akiangamizwa manake hata na mimi mahusiano yangu na mume wangu yatakuwa sio mazuri. Nenda kawaambie Wayahudi wako walioko Shushani huko ngomeni wakafunga kwa ajili yangu, na mimi na wajakazi wangu tutafunga vile vile muda wa siku 3, hakuna kula wala kunywa. Halafu na mimi nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, kama kuangamia na niangamie. Yani yuko makini kumshughulikia adui. Haleluya. Mimi nakumbuka wakati nina ujauzito, ndo karibia namaliza. Wakati nina ujauzito wa miezi 5, tulikuwa na binti mmoja alitoka nyumbani. Unajua, si unajua mama tunaonaga mbali kuliko wa baba. Kama wa baba naonaga mbali mara chache sana. Lakini mara nyingi wale ambao wako vizuri wa mama naonaga mbele. Sasa kulikuwa na binti mmoja. Huyo binti alikuja. Siku ya kwanza hatukuongea. Siku ya pili hatujaongea. Siku ya tatu nikimwongelesha ajibu. Nikamwambia mzee, huyu binti hivi unajua sasa hivi tuna wiki hatuongei na sababu sijui. Kwa hiyo yeye alichukulia kwamba sasa wewe mama kwa sababu una ujauzito basi huyu binti watu unamchukia. Nikamwambia hapana, mbona hataki kuongea na hakuna kitu nilichomfanyia. Nikajaribu kuongea, yeye mzee akachukulia mimba niliyokuwa nayo, kwa sababu saa nyingine kweli ukiwa na mimba yani ndio hivyo unaweza ukamchukia mtu, ila mimi kwangu haijawahi kutokea kwa watoto wangu wote. Nikaona sasa hii show ngoja niiache. Ila nikajua huyu binti kuna kitu anakitafuta. Mimi nikasema ngoja nisifanye haraka. Sasa nyumba tuliyokuwa tunakaa ilikuwa ina vyumba viwili, cha kwetu alafu na cha huyo binti. Lakini choo tulikuwa tuna share. Halafu alikuwa amejaliwa. Yaani alikuwa na mwemwele za kutosha, safi. Alikuwa na weusi wake mzuri. Sasa siku hiyo katoka kuoga, tuko sebuleni. Alafu kikanga alichokuwa amevaa ni kama cha mtandi, yani kama mtandi yule mwepesi. Sio hii mitandio siku hizi mizito. Nikasema mzee, kuna siku moja ataona tu hii show kama ni mimba au sio mimba. Yuko sebuleni mtoto, eti mtu kaoga bafuni, si mtu ukioga hivi maji anaweza kaingia mdomoni. Eti mtu maji ameingia mdomoni, asitemee bafuni, asitemee kwenye sinki, pale pale alipopita mchungaji anapita. Eti anaenda kutema maji nje. Alivyoona akasema, ha, mama binti yako vipi? Nikamwambia a, ni ujauzito. Tulitafuta nauli usiku kwa usiku, nikasema Allah, si tunakaa kwa amani, tunakaa kwa furaha, alafu huyu anataka atuletee mambo gani, anajipitisha pitisha kwenda nyumbani huko. Tukabaki wenyewe. Kwa sababu najitambua, naona kabisa huyu hapa ni adui anataka kuingia. Lakini sio kama yule mama mchungaji, yani yeye kazi yake anakwambia mi hapa kula tu, yani kisha kula mambo mengine hayanihusu. Yani mume wake hamuombei wala hafanyi chochote, akimuuliza na jibu la mkato. Saa nyingine akiamua kwenda kuomba, mama ndio anachukua ngoma, tutembelee Bwana. Mchungaji anaandaa ujumbe kwa ajili ya Jumapili, anakuja anampigia ngoma. Akitoka chumbani akienda sebuleni anachukua tena anaimba. Yani ni fujo moja kwa moja, ndio maisha yao. Sasa wewe ukikosea unafikiri utafanyaje? Kwa hiyo wapendwa, sisi tunapozungumza kwamba unapofika wakati wa kuoa uwe makini, tunaelewa mambo yanayoweza kujitokeza mbele. Yaani huku kumtumikia kwako huku Mungu huku kutakuwa kumefikia mwisho. Maana utaendaje kutumika sasa? Biblia inasema kwamba ukiwa na neno na ndugu yako hata sadaka usitoe. Nenda ukapatane kwanza na ndugu yako. Si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo itakuwa ni kila siku ni kulia na kuhuzunika. Lakini ukimpata mtu sahihi, anajua kazi atakayokuja kuifanya. Ni kweli atakufulia, atakunyoshea, lakini pia ataangalia huyu mume wangu madhaifu yake yako wapi. Atakuombea, atakusaidia, na huduma yako itaendelea kushamili, huduma yako itakuwa inaendelea kuwa vizuri, kwa sababu utakuwa umepata mtu sahihi aliyetoka kwa Bwana, kama vile Rebeka alivyofanyika faraja kwa Isaka. Yaani wewe ukiingia kanisani hakuna haja kumtafuta roho yuko wapi. Ukiingia yani wewe tu unanena, kwa sababu mama amefanyika baraka, anakuombea, anakuelekeza na mambo mengine mazuri mazuri anayafanya. Tena aliyetoka kwa Bwana hata akikosea ni rahisi kukubali kosa. Hata kama wewe umemkosea ni rahisi kukusamehe.
Kwa hiyo maisha yatakuwa ya kusameheana. Kwa hiyo ukimpata sahihi atakuwa kama Esther alivyoingia. Akiona adui anataka kuingia anamshikia, akiona anapitia huku anajitahidi, ndoa yake inaweza kuwa salama. Kwa hiyo hakikisha unapotaka kuoa, hebu uwe mtulivu, fanya kama Eliezeri akaomba Bwana amuongoze, akasema jamani, yule nitakayemuomba maji ninywe, alafu akaniambia na ngamia wako nitawalisha, nitajua huyu sio. Japo jamani, vitu vingine namalizia, vitu vingine wengine eti utasikia nguo hii niliyovaa nikikuta na yule fulani kaka fulani na yeye kavaa nguo ya kijani, nitajua huyo ametoka kwa Bwana. Mimi mbona mara nyingi nimevaa sare na mwanangu, yaani kama mara tatu hivi navaa nguo ya kijani na yeye kavaa suti ya kijani, nikibadilisha na yeye anavaa, na yeye ana kwake na mimi nina kwangu. Kwa hiyo hapo utasemaje?